Tunaelekea kwenye klabu bingwa eh?
Mm.
Na kubwa zaidi kule Simba yupo na Yanga yupo.
Mm.
Yanga tumeitazama imeng'ara vizuri kabisa, tukiwaona kwenye mchezo wao wa mwisho wameweza kushinda dhidi ya Coastal eh? Dhidi ya Coastal, lakini pia mchezo wa nyuma dhidi ya Simba ama simu wao hao.
Mm. Mm.
Kwa mwenendo ambao umeiona, tumemsikia pia Ally Kamwe akisema kwamba bwana wao hamna wa kuwazuia malengo yao. Na unaitazama vipi Yanga klabu bingwa? Na hususan pia unatazama wako kwenye kundi gumu zaidi kama wenyewe wanavyosema, wako na Al Ahly pia.
Mm. Mm.
Ikoje hii Yanga? Tuitazame kwa jicho gani hapa?
Yaani anachoenda kukifanya Yanga, tunasema anaenda kuendelea kwenye yale maajabu ambayo yaliishia msimu uliopita.
Okay.
Kwa sababu gani?
Mm.
Yanga sasa hivi wapo kwenye morali.
Okay.
Yaani ukiachana na ile fomu ya uwanjani, ila wapo kwenye morali kubwa, ile morali ambayo inawafanya wao kuendelea kupambana.
Mm. Kwenye morali. Okay.
Wale wachezaji wa Yanga wanatamani kuendelea kupata sifa ambazo wanazipata.
Okay.
Kocha Gamondi anatamani kufika alipofika Mwalimu Nabi.
Sawa.
Viongozi wanatamani kufika, maanake lengo lao namba moja. Yaani Yanga hata kama wakifeli, wakiishia hapa, target yao namba moja imesoma.
Mm.
Ilikuwa ni kuingia group stage.
Okay. Okay.
Hayo mengine ambao wanayafanya sasa hivi kupambana kufika robo finali, hiyo ni extra.
Mm.
Lakini the first point ama the first target ilikuwa ni group stage, kwa klabu bingwa.
Yes. Group stage. Mm.
Maanake mimi wanaamini kwenye kitu kinachoitwa process by process.
Okay.
Yaani process by process.
Bye.
Maanake wameanza kwenye group stage.
Mm.
Next time, yani hata mimi wakiishia hapa sitowalaumu.
Okay.
Ila next time wakiishia group stage nitawauliza kwa nini. Kwa sababu kama ni experience mlishaipata msimu uliopita, ila huu tunahitaji zaidi muweze kufika mbali.
Okay. Ndio.
Lakini licha ya kuwa malengo yao ni kwenye group stage, lakini hawana kikosi cha kuishia group stage.
Okay.
Yaani kikosi chao kinaweza kufika mbali.
Ukimaanisha mbali zaidi.
Umenielewa? Yaani ukiachana na malengo yao ambayo waliyaweka, malengo yao yalikuwa ni group stage, lakini mpaka sasa hivi Gamondi ametengeneza kikosi ambacho kikiishia group stage wanaweza kaumia wale wachezaji wenyewe kwenye mioyo yao, kwa sababu wanaamini ya kwamba aina ya timu ambao wanayo sio ya kuishia group stage.
Ndio. Mm. Mm. Hatuamini tena, sure. Mm.
Na hii scenario utaielewa kama utakuwa unanielewa ambacho namaanisha, ni kwamba Yanga wana kikosi bora sana kwa hivi sasa.
Okay. Mm. Mm. Okay, sawa.
Yanga wana kikosi ambacho kinaweza kubata na timu yoyote Afrika.
Mm. Okay. Sawa.
Yaani hata Al Ahly asitegemee mechi nyepesi mbele ya Yanga kwenye group stage.
Mm.
Why? Kwa sababu muulize mtu ambaye amemfunga Al Ahly kwenye Africa Super League.
Ndio.
Achana na ati Africa ambao ni yani tunasema ile kombe la mshindi wa shirikisho na klabu bingwa, ambapo alifungwa yeye na USM Alger bao 1-0.
Mm. Ndio.
Huyo USM Alger alitoka kufungwa na Yanga nyumbani kwake fainali ya kombe la shirikisho.
Ndio.
Lakini anaenda kukutana na nani? Na Al Ahly tena, ambaye anacheza na mwanafainali ambaye alicheza kombe la shirikisho ambaye ni Yanga. Kumbuka yeye bingwa ambaye alifungwa na Yanga, yeye kamfunga bao 1-0.
Ndio.
Kwa hiyo hata yeye mwenyewe Al Ahly ana kazi kubwa ya kufanya.
Okay.
Yaani Gamondi ninachokipenda kwake, ametengeneza kuna kitu kinaitwa teamwork.
Okay.
Yaani tunacheza kwa umoja.
Tunapanda, tunakaba,
Tunashuka wote, tunakaba wote, hakuna star kwenye timu. Hiko ndo kitu ambacho amewin Gamondi.
Ndio.
Na ndio maana nilishai kuzungumza mahala siku moja nikasema kinacho favor Yanga kwa sasa, Yanga hawakabiki.
Sawa. Na okay.
Tofauti na zamani, unajua nikimkaba Mayele, nikimkaba Yannick Bangala, eneo la kiungo nikimkaba Yannick Bangala, timu haiwezi kutembea.
Umemaliza. Mm.
Mbele nikimkaba Mayele, timu haiwezi.
Imeisha.
Lakini kwa sasa hivi Yanga hawasomeki, yani wapo wanaita shapeless.
Okay.
Maneno, yani wako shapeless na hawawezi kujua umbo lao limekaaje.
Nimekuelewa. Okay.
Huwezi kujua Yanga yoyote anafunga.
Ndio. Ndio.
Kuna sehemu nikaenda nikasema Yanga ni ngumu sana kutoa top scorer kwa sababu wamegawanya magoli yao. Si umenielewa? Wameamua kumgaia kila aina ya mchezaji.
Amesoma.
Yaani mwalimu Gamondi amejenga thamani kwenye kila aina ya mchezaji, ya kwamba wewe unaweza kufanya kama anachokifanya huyu.
Ndio.
Wewe unaweza kufunga, tusimtegemee Pacome kufunga, no.
Yeah.
Tusimtegemee Aziz Ki, hapana.
Hapana.
Ukipata nafasi funga.
Funga.
Yaani kuna kitu nakatengeneza element tunasema timu kwanza alafu wewe baadaye.